Swedi, nimekuita hapa tuzungumze. Kama unavyojua na nadhani nimeshawahi kuzungumza na wewe kupitia, si malengo yangu kuishi hapa. Yes, sio malengo yangu kuishi hapa Kigoma kabisa. Sasa mimi niko kwenye harakati za kuondoka. Yes, kuna sehemu naenda na sehemu yenyewe nadhani itakuwa ni Dar es Salaam, nitakuwa huko kwa sababu kule sasa hivi nimeshaandaa mazingira na niseme nina mji pia huko, na sasa hivi nitakuwa huko kwa maana ya maisha yangu ya kikazi na maisha yangu ya kijamii. Sasa nimekuita hapa Swedi ili kwanza nikusifie kwa kuweza na kufanikiwa kuingia katika chama, na ninakupa hongera sana katika hilo. Lakini kama ndugu yangu pia nimekuita hapa kukunasihi na kuhakikisha kabisa unaelewa nini maana ya chama na kitu gani unatakiwa kufanya. Swedi, umeingia katika chama, kitu pekee ambacho unachotakiwa kukifanya sasa ni umakini. Si unanielewa?
Naelewa.
Ni umakini. Nazungumza umakini kwa maana gani? Hakikisha ulioelekezwa na mtaalamu unayafata kama yalivyo. Hakikisha unatoa kafara kwa wakati. Hakikisha unafata maelekezo aliyokupa kwa wakati. Kuna watu wengi sana ambao wameingia katika chama na wamekuwa wakijuta baadaye kwa sababu ya kutofuata tu masharti. Lakini kama unavyoniona mimi, baadhi ya mali zangu nilizonazo na mpaka sasa ninaendelea kupata mali, ndivyo hivyo hivyo na wewe utakavyokuwa kama mimi. Hivyo basi, niko hapa kwa sababu nilikuwa nikifata masharti na nikifata maelekezo niliyopewa na mtaalamu. Sasa nimekuita hapa kuhakikisha ninakwambia na wewe, kwanza hongera kwa kuingia kwenye chama, lakini pili, hakikisha unafata maelekezo uliopewa na nani? Na mtaalamu. Kwa maana gani? Ili kesho na wewe usiweje kuwa ni mjutaji kama wanavyojuta wengine, sawa? Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo kwa leo. Moja ni kukuaga, lakini pili ni kuhakikisha ninakupongeza, na tatu kukunasihi katika hili. Nadhani umenielewa ndugu yangu.
Sawa. Na mimi niseme nakushukuru sana Abduli, lakini pili nikuahidi nitakuwa makini sana mpaka nimefanya maamuzi haya, japo mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi naona kama nitaweza, nitafika. Lakini kwa sababu namba yako ninayo, kama kutakuwa na changamoto mimi nitakuwa nakupigia ili unisaidie changamoto zenyewe, lakini ninaamini nitaweza.
Mafanikio ni process. Sawa eh? Yes, kama unavyoniona mimi nimekuwa ni mtu mpaka imefikia hatua najificha, sipendi kukaa na watu, ni kwa sababu hautakiwi kuonekana umepanda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia tunaishi na binadamu, unajua eh? Wanasema Waswahili, unatakiwa umfiche ng'ombe wako anayekupa maziwa, sio kila mtu amuone, utamtia sumu. Kwa hiyo hata wewe naamini utafika hapa ndani ya muda mfupi tu. Cha msingi unatakiwa kufata masharti tu. Only that, I think if you done that, everything will gonna be okay indeed.
Na sasa unasafiri vipi na zile nyumba zako baba? Unauza?
Swedi, sina njaa ya kuuza sehemu. Sina njaa ya kuuza sehemu.
Kwa hapa mkoani nina nyumba sasa hivi 3. Dodoma nina nyumba 2. Dar es Salaam sasa hivi kwa sababu niliwekeza sehemu nataka nikae, kwa sasa nimejenga sehemu moja. It's a mansion, nyumba kubwa sana. Kwa hiyo najua lazima sasa hivi ulize hivyo kwa sababu bado, lakini ukishafika wewe mwenyewe utasema hawezi kuuza. Unauza ili iweje wakati una pesa? Eh? Unauza ili iweje? Kwa hiyo sitauza, patakaa. Yes, patakaa.
Sawa. Mimi basi nikutakie safari njema. Nikutakie safari njema ndugu yangu, na nikuahidi tu usiwe na hofu na mimi nitafika hapo ulipo.
Na mimi nikutakie kila la heri katika mafanikio. Sawa.
Closer now. Come down.
Sala, unajua kama unanisumbua sana. Sikukuua kwa makusudi, isipokuwa maisha ya maskini yalinichosha. Hebu tazama, sasa hivi namiliki nyumba kali kama hii. Ninakula chakula ninachokitaka. Hebu toka mgongoni kwangu, unasikia? Nikihesabu mpaka 3 wewe umeshatoka. Kwa nini kila siku unanisumbua? Au unaona wivu mimi kulala katika nyumba nzuri kama hii? Maana nikiweka tu bavu wangu chini, unanipigia fujo kichwani kwangu. Yaani wewe na wale wachawi hakuna tofauti kabisa. Wasisikie nimekula chakula kizuri, wanakuja wananiwangia tu. Na mimi nawaambia na pelekeni taarifa kwa wenzenu. Hakuna anayeniweza hata mmoja. Mimi ni mti mkavu. Wala hata sina damu. Mtanyonya nini?
Jamani, samahani. Sorry jamani kwa kuwachelewesha, maana iko hivi. Kakake na Sala si mnamjua. Kwa yani kuna jambo nataka mnisaidie. Kakake na Sala amekuwa chizi, yani chizi chizi kama mnamjua chizi. Sasa hapa mimi na mjomba wangu hivi. Nataka mnifanyeje, mnisaidie tukamkamate. Tumpeleke kwa mjomba wangu kama mtojali, mnisaidie.
Ah, sawa. Vipi, kwani anapopatikana kakake na Sala unapajua? Na Sala.
Kuna mazingira fulani hivi hapa juu. Yani mara nyingi sana nikipita lazima nimkute. Yani mara nyingi nahisi yupo hivi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba lakini jamani.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda sasa hivi.
Ndio.
Basi tu poa, twende.
Sawa, maana hata hapa tutakuwa hatuna misho yoyote.
Basi twende.
Hata sasa hivi fresh.
Twende tusaidie kidogo.
Wanangu. Yule pale tunakatulia. Tena tumemkuta leo amepoa, amelala.
Yaani yeye mjomba.
Yeye amelala. Masi mkorofi.
Taratibu asije akashtuka, si unaelewa? Tuende taratibu. Tena kalala.
Sikia sasa iko hivi.
Wewe kaka, maana tukishika kila kitu kama
Wewe ni nani? Hebu niacheni.
Tulia, tulia.
Kesho naenda Dubai. Kwani mmenikamata hivi?
Wewe ni ndugu yetu, tulia, tulia.
Tulia.
Hebu niacheni kwanza.
Tulia. Oh, tayari au.
Huyu abie tuondoke naye, tusimwache hapa.
Shika bwana. Ndo oh, hamna kamba tukamfunga na nguo.
Shika tuondoke. Funga.
Hebu sikilizeni.
Wewe ni ndugu yetu, hatuwezi kukuacha.
Oh. Sasa nyumba yangu naiachia nani?
Wewe tulia.
Tutamwachia hata Juma.
Na hii ni nyumba, yani kimekuwa kichizi kweli kweli. Hii ni nyumba.
Mshike, mshike, mshike. Mshike.
Funga.
Kwani nyinyi ni wakina nani kwanza?
Tulia wewe, si ndugu zako. Tunakupeleka sehemu sahihi ambayo unaweza ukaishi vizuri. Aso maisha ndugu yetu.
Yaani eti tulia.
Mshike. Haya, twende tumpeleke. Tunampeleka sehemu huyu.
Hebu niacheni kwanza.
Pambanisha gari bwana.
Na gari langu hakikisheni mnakuja nalo.
Wewe naye vipi? Huyu nani sasa?
Jomba, yaani unaona huyu hapo bwana Swedi ambaye yuko humo ndani ni kaka yake na la rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye darasa moja ambaye kashafariki.
Yule binti amefariki.
Kashafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yule binti amefariki.
Kashafariki. Na nahisi chanzo cha mambo yote yanatokea ni kwa sababu ya mdogo wake kufariki. Ndio maana anakuwa chizi kama hivyo. Kwa mjomba nifanye nimeleta hapa tufanye tumsaidie mjomba, tunafanyaje?
Sawa, anaweza nikakusaidia tukakusomea dua, lakini angalia kama jinsi ulivyovaa.
Ah, mjomba. Kwa hivi ni over, unashindaje kuniangalizia kanzu moja huko nikavaa tukamsomea dua bwana Swedi inashindikana mjomba. Wewe nipe kanzu cha hizo mjomba.
Haya, nenda ukachukue kanzu ndani uvae. Jamani, nafikiri kila mtu ashashika udhu tayari. Ndio. Sasa jambo tunaloliendea nadhani kila mtu anafahamu kwamba ni tatizo kubwa. Na kama mnavyojua sisi sio waponyaji. Mponyaji ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kikubwa kila mtu aweke imani, tusome kwa yaqeen ili Mungu amwafu ndugu yetu na amponye. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Tuko sawa, si ndio? Basi inshallah tunaweza tukaanza. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wa ma fil ard wa la yuhiduna hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Swedi, nimeamua kukutoa kule kukuleta hapa. Lengo ni kukukumbusha na kukuambia yale ambayo uliyoyafanya. Najua kwamba ningezungumza haya kule kwa wale watoto ningekuvua utu wako. Hivyo nikaona ni vyema nije nikwambie haya maneno tukiwa sisi wenyewe wawili huku. Kilichonishangaza ni kuona yale ambayo wewe umeyafanya, hali ya kuwa unajua kabisa kwamba Mungu huwa amemkadiria mtu riziki zake. Na sikuona sababu ya wewe kuwa na haraka ya maisha, hali ya kuwa unajua kabisa riziki huwa binadamu anakadiriwa na Mwenyezi Mungu. Vijana wengi wameshindwa kusubiri kwenye kile ambacho Allah Tabaraka wa Taala amewakadiria. Badala yake wanakimbia kule ambapo wewe ulipokimbilia, na mwisho wa siku yanawatokea hayo ambayo wewe yamekutokea. Hivyo basi nikuombe tu, nenda kamrudie Muumba wako, nafasi bado zipo wazi.
Hivi shehe, kwa yale ambayo nimeyafanya, ni kweli bado nina mlango wa toba kwa Mwenyezi Mungu wangu?
Swedi, wapo wengi walifanya makubwa zaidi ya hata hayo ambayo wewe uliyafanya, lakini Mwenyezi Mungu aliwasamehe. Lakini rai yangu ni kwamba bado hujachelewa, na pia bado una nafasi ya kujirekebisha na kufanya yale mazuri ambayo Allah anaamrisha kila siku. Ni wewe tu jinsi gani ambavyo utaenda kujipokesha kwake na kutaka msamaha. Kafanye toba ya kweli, kamlilie muumba wako. Kosa ulilofanya ni kubwa mno. Ni vile tu ni mimi nipo kwenye nafasi hii, lakini nilitamani hata niwe mbali na wewe, kwa sababu sidhani kama ni wewe ambaye leo umeweza kufanya hayo. Ilitakiwa ufanye kazi kwa bidii. Kupata nafasi ya kutenda hayo uliyoyatenda ni roho moja ngumu sana, na sijui uliwezaje. Kafanya toba ndugu yangu. Mungu anampenda yule ambaye yupo karibu na Allah. Mungu anapenda yule ambaye anamcha Mungu kila siku.
Ya Rabbi, nisamehe mimi ya Rabbi. Sikujua kama ni makosa ya Rabbi.
Nimekuja kwako ya Rabbi, unisamehe. Nimemuua ndugu yangu kisa pesa ya Allah. Nilikosa subira ya Allah. Hakika nilifahamu kuwa umaskini ni mtihani kwangu ya Allah. Ya Allah, natubu ya Rabbil Alamin. Hakika nimekosea ya Rabbi, e Mola wangu. Naomba uipokee toba yangu ya Rabbil Alamin. Naomba unisamehe Mwenyezi Mungu wangu. Mwenyezi Mungu, hakika nimeamini wewe ndio unampa mtakaye na unamnyima mtakaye. Hakika nafsi yangu imeelekeza pabaya ya Allah. Naona aibu Mwenyezi Mungu, najisikia aibu mbele yako, lakini naamini wewe unamsamehe yule ambaye anayekuomba msamaha. Naamini na mimi pia ya Allah utanisamehe. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe makosa yangu. Mwenyezi Mungu, nimeua damu yangu, nimemuua ndugu yangu ya Allah. Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Mwenyezi Mungu, napiga magoti mbele yako, nisamehe ya Rabbi, nisamehe. Hakika mimi ni mkosefu kwako, nahitaji msamaha wako ya Allah, nahitaji rehema zako ya Allah. Ya Allah, naomba unisamehe mdogo wangu, nisamehe. Ni nafsi tu ya Allah, nisamehe. Najuta ya Allah, najuta. Hakika nafsi yangu imenipoteza, nimeidhulumu nafsi yangu. Ya Allah, pokea dua yangu ya Allah, pokea msamaha wangu ya Allah, pokea toba yangu ya Allah. Mimi ni mkosefu ya Allah, nisamehe Mola wangu, nisamehe Mola wangu mlezi. Najutia makosa yangu, naahidi sitorudia tena, naahidi kukuamini ya Allah, naahidi kuamini kadari zako ya Allah. Naamini hakika wewe unampa mtakaye na unamnyima mtakaye.
Naokota makopo barabarani, nikiwa na njaa tumboni. Dada mdogo analia nyumbani, baba hayupo, mama yuko mbali. Kila siku ni mapambano, kila jioni ni machozi. Mkono wangu umechoka, lakini moyo bado unavumilia. Nikaona rafiki